والسلام على خير أهل الأرض والسماوات وعلى آله وصحبه والتابعين سابق الفضل أولي المكرمات ومن صار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ما حن رعد وجلجلا. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ndugu zangu katika imani, baada ya ahibati fillah, ma zilna fi ayyam al-ashri wa laqad adraktum awwal hadhihi al-ayyam, faman kana fima madha minha muhsinan falyazdad min al-ihsan, wa man kana fima madha minha muqassiran wa mufarritan jabbara Allahu musibatahu. Waliyatadarak ma baqiya min ayyamiha, waqad baqiya min ayyamiha وقد بقي منها أفضل أيامها وهي يوم عرفة ويوم النحر. وخطبتنا اليوم عن يوم عرفة وعيد الأضحى. Ndugu zangu, bado hatujaacha kuwa katika masiku 10 bora ya mwaka ambayo tulishatanguliza kuyazungumzia katika Aljumaa iliyopita. Yeyote ambaye alibahatika kuwa ni mwenye kufanya wema katika masiku hayo, tunamwambia mema bado yapo na hajaisha, endelea kufanya mema. Na yule ambaye alifanya taksir na akayaona masiku hayo ni mengi kwa kuyahesabu kwa vidole vyake, tumpe pole, lakini tumwambie bado nafasi anayo, bado masiku yapo. Falyatadarak ma baqiya min ayamiha, na adiriki kufanya mema mbalimbali katika masiku yaliyobakia. Ndugu zangu katika imani, khutba yetu ya leo tutazungumzia fadhila za siku ya Arafa pamoja na siku ya Idi, siku ya kuchinja.
Wama adraka ma yaumu Arafa, dhalika alyawmu alazhimu alladhi akmala fihi ad-dina wa huwa yaumu tasi' min Dhilhijja. Siku ya Arafa ni siku kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekamilisha dini ndani ya siku hii katika mawanja hayo ya Arafa. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akishushiwa aya hiyo akasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Leo nimekukamilishieni dini yenu na nimetimiza juu yenu neema yangu, lakini pia nimeridhia kwenu Uislamu kuwa ndio dini. Aya hii inashuka katika mawanja ya Arafa, na wanasema wanazuoni, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi siku 80 baada ya kushushwa aya hii, na isingewezekana kushushwa aya hii kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutekeleza ibada ya hija, kwa sababu nguzo za Uislamu zingekuwa zina mapungufu, sio tano. Lakini baada ya papatu papatu na baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata fursa ya kuifungua Maka, akaenda kuhiji. Mwenyezi Mungu akamwambia, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yawmu Arafa yawmun adhimun, siku ya Arafa ni siku kubwa. Wa huwa ruknul hajji al-a'zami, nayo ni nguzo kubwa katika nguzo za hija. Faman lam yakf bihi min al-hujjaji fala hajja la, ambaye hatadiriki kusimama katika mawanja yale, katika wale ndugu zetu ambao wameenda kuhiji, fala hajja la, mtu huyo hana hija. Yaqulu nabii sallallahu alayhi wasallam, alhajju Arafa, hija ni Arafa. Yaumu Arafa yaumun adhimun, siku ya Arafa ni siku kubwa. Yughfaru fihi zallatu, husamehewa katika siku ya Arafa makosa. Yaumu Arafa yaumun adhimun, siku ya Arafa ni siku kubwa. Yukaffiru Allahu man shaa min ibadihi min adh-dhunubi. Yaumu Arafa yaumun adhimun tukaffaru fihi sayiatu, siku ya Arafa ni siku kubwa, hufutwa katika siku hiyo madhambi. Yaumu Arafa yaumun adhimun, siku ya Arafa ni siku kubwa. Yu'tiqu Allahu man shaa min ibadihi minan nar. Fa ana Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ma min yawmin akthara an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan minan nar, hakuna siku yoyote ambayo Mwenyezi Mungu anakithirisha kuwaacha waja wake na adhabu ya moto kuliko siku ya Arafa. Wa innahu la yanzilu la yadnu, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala anashuka katika wingu la dunia. Fayubahi bihimul malaikata, kisha anajifaharisha kwa wale watu waliokusanyika katika mawanja yale, anajifaharisha kwa malaika. Fayaqulu, anawauliza, madha arada haulai, ma arada haulai, wanataka nini hawa? Fudail bin Iyad Nadhara ila tasbihi nasi wa bukaihim ashiyata Arafa. Al-Fudail bin Iyad alitazama tasbihi za watu siku ya Arafa, jioni ya Arafa na vilivyo vyao. Faqala, akawauliza, araaitum law hanna araaitum, waonaje law anna haulai saru ila rajulin fasaluhu daniqan, mwaonaje kama umati huu uliokusanyika hapa ungaenda kwa mtu wakamuomba kitu duni, wa huwa mablaghun dhailun min almal, tukiilinganisha na dirham tunaweza kusema ni sedusi, tukilinganisha na punje za shairi au mpunga, wanazuoni wanasema hazipungui 7. Kisha akawauliza, fahal kana yarudduhum, je, angeweza kukataa kuwapa hawa punje 7 za mahindi au punje 7 za shairi? Faqalu la, akasema hapana. Akasema wallahi lalmaghfirati inda Allahi, na apa kwa Allah, msamaha mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, ahwanu, ni mwepesi zaidi, min ijabati rajulin lahum bidaniqin, kuliko kule kuwajibu watu yule aliyeenda kuomba kwa kuwatimizia haja yao ya kuwapa zile punje zako za shairi. Yaumu Arafa yaumun adhimun, siku ya Arafa ni siku kubwa, siku ambayo mahujaji wametoka katika miji ya mbali wameenda katika mji wa Maka. Hawajapelekwa na starehe kule. Hakuna mwanasiasa maarufu aliyewaita katika mawanja yale. Hakuna dabi ya Kariakoo iliyowakusanya pale. Hakuna dabi ya Mzizimo iliyowakusanya pale. Wameenda pale kwa kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo ndio yanatimia maneno ya Nabiiullah Ibrahim alipoambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, waadhin fi nnasi bilhaji, itangaze hija kwa wale watu, yatuka rijalan, watakujia hali ya kutembea kwa miguu, wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, na juu ya kila ngamia mwenye kunyongeshwa na juu ya kila ngamia mwenye kukonda kwa sababu ya umbali wa safari, watakuja hali ya kuwa watakuja kutoka katika njia za mbali. Hawa mahujaji wakifika katika mawanja yale, anayewaona na anayekuwa katika mawanja yale hawezi kubakia katika hali ya kawaida. Ibn Qayyim rahimahullah aliwaona watu katika mawanja ya hija, namna walivyomuitikia Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya baba yao Ibrahim alayhi salam kuambiwa fanya hivi, na yeye akapanda katika Jabal Bani Qubais akawaambia watu, enyi watu nyinyi, Allah anakutangazieni ibada ya hija, na wao wakamuitika. Akashusha beti zisizopungua 10, tutataja chache katika hizo. Akasema, rahu ila taarifi yarjuna rahmatan wa maghfiratan mimman yajudu wa yukrimu, falillahi dhaka almawqifu al'azam alladhi falillahi dhalika almawqifu al'azam alladhi kamawqifi al'ardi kamawqifi yawmi al'ardi bal dhaka a'zamu, falillahi dhaka almawqifu al'azam alladhi kamawqifi yawmi al'ardi bal dhaka a'zamu, ويدنو به الجبار جل جلاله yubahi bihim amlakahu wa huwa akramu.
Yaqulu ibadi qad atawni mahabbatan wa inni bihim barrun ajudu wa arhamu fa ushidukum anni ghafartu dhunubahum wa a'taytuhum ma amaluhu wa an'amu fabushrakum ya ahla dhal mawqif alladhi bihi yaghfiru Allahu dhunuba wa yarhamu fakam min atikin fihi kammala itquhu wa akhara yastas'a wa rabbuka arhamu fama ruya ash-shaytanu fil wara wa ahqara minhu indaha wa huwa al-amu. Hizi ni beti aliyoziangusha mwanaume huyo mwanazuoni Ibn Qayyim. Anasema hawa watu wametoka kuelekea katika mawanja ya Arafa, wanataraji rehma kutoka kwa Allah na maghfira kwa yule ambaye ni mwingi wa kutoa ukarimu pasi na kuombwa, na anakirimu au anatukuza. Lakini akayasifia yale masiku akasema, na hapa kwa jina la Allah, hiki ni kisimamo kikubwa, kisimamo ambacho anakifananisha na siku ya Kiyama, lakini akasema bali hichi ni kikubwa zaidi. Mwenyezi Mungu hushuka siku ya Arafa katika wingu la dunia, kisha anajifaharisha kwa malaika wake na hali ya kuwa yeye ndo mkirimu zaidi. Lakini Ibn Qayyim akasema, Mwenyezi Mungu anasema fa ushirukum, na kushuhudizeni nyinyi malaika, anni ghafartu dhunubahum, mimi nimewasamehe madhambi yenu, wa ataituhum ma amaluhu wa an'amu, na nimewapa wao walichokitarajia katika mawanja haya na katika ibada hii ya hija, na pia nimewaneemesha. Fabushrakum, furani yenu, ya ahla dhal mawqifi alladhi, enyi watu wa mawanja haya ambayo bihi yaghfiru Allahu dhunuba wa yarhamu, kwayo Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi na anahurumia. Nazirukaruka beti kwa sababu muda wetu hautoshi na tunataka tuguzie siku zote mbili tulizobakiwa nazo insha Allah. Akasema fama ruya shaitanu aghyadan fil wara, hakupatikana kuona shaitani kuwa ni mtu mwenye chuki sana kwa wanadamu na ni duni zaidi katika siku hiyo, katika mawanja hayo, na ni mwenye kukithirisha lawama. Haya ni mawanja ambayo wenzetu watayasimama siku za karibuni. Kwa ajili hiyo, shuria fi yaumi Arafa, imetakikanwa katika siku ya Arafa, lilhujaji wa ghairihim, kwa mahujaji na wengineo wasiokuwa mahujaji, ay yukthiru min ad-duai, tukithirishe sana kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wa min qawli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairu duai duau yaumi Arafa wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia bora ya dua inayoombwa ni dua inayoombwa siku ya Arafa, na bora ya kile ambacho mimi niliomba kwacho siku hiyo ni kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hivyo sote tukithirisha kuleta uradi huu siku ya Arafa. Lakini pia Tuna sunna ya kufunga siku ya Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa, ahtasibu ala Allahi, natarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu, natarajia kwa Allah kufuta madhambi ya mwaka uliotangulia na mwaka utakaokuja mbele. Ndugu zangu katika imani, tukithirishe mema katika masiku haya. Tunayo mengi ya kusema katika siku ya Arafa, lakini kwa sababu hatuna Ijumaa nyingine ya kuzungumzia ibada ya kuchinja, mpaka hapa tutie nanga. Insha Allah tukirejea katika khutba ya pili tuzungumzie ibada ya kuchinja. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa tubu ilayhi faya najata taibin. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ihsani, washukru lahu ala 'idami ni'amihi wa imtinani, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman lishani, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulik Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Mwenyezi Mungu anasema, na katika kila umati uliotangulia tumekujalieni nyinyi kuchinja kurubani, kichinjwa cha kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ili wapate kulitaja jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vile ambavyo amewaruzuku miongoni mwa wanyama wa ile mifugo. Al-udhiyatu sha'iratun min sha'airi al-Islam. Ndugu zangu katika iman, kuchinja udhiya ni alama miongoni mwa alama za Uislamu. Allah anasema dhalika wa man yu'adhim sha'air Allahi, jambo lenyewe ni kama hivyo wewe ilivyosemwa, yeyote atakayeadhimisha alama za dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika huko kuadhimisha ni katika alama, fa innaha, ni katika uchamungu wa nyoyo. Ibn Taymiyyah anasema innaha min a'zami sha'air al-Islam, kuchinja kichinjwa siku ya Idi ni katika kubwa ya alama za Uislamu. Wanusukul amu, na vile vile ni ibada yenye kuenea fi jami'il amsar, katika miji yote. Wannusuku maqrunun bisalah, na ni ibada vile vile iliyokutanizwa na sala. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Lakini hakuishia hapo, Ibn Taymiyyah akasema wa hiya min millat abina Ibrahim alayhi salam, lakini kuchinja pia ni katika mila au ni katika dini ya nabii wetu baba yetu Ibrahim alayhi salam, alladhi umirna bittibai millatihi, ambaye tumeamrishwa kufuata mila yake. Wabiha, na kitendo kile cha kuchinja, yudhkaru qissatu dhabihi, utajwa kiswa cha mchinjwa ambaye ni Nabiyullah Ismail. Wa nahnu insha Allah sanadhkuru nubdatan min qissatihi, na sisi akipenda Allah tutagusa historia kwa uchache na kwa ufupi kabisa ya baba yetu Ibrahim alayhi salam, kwa Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Ninaapa hakika tayari imekwisha kuwa katika simulizi yao mazingatio kwa wale watu wenye akili wenye kutafakari. Tunaposimulia visa hivi cha Nabiyullah Ibrahim kumchinja mwanawe kwa watu wacha Mungu, ni kisa ambacho kinasisimua nyoyo na ni kisa ambacho kinahuzunisha, ni kisa ambacho kinamsogeza mtu karibu na Allah, na hata yule ambaye alikuwa hakutia nia ya kuchinja anaweza akachinja. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu anasema haikuwa hii Qur'ani ni maneno ya kubuniwa, bali ni usadikisho wa yale yaliyotangulia katika Taurati na Zaburi na Injili na ufafanuzi wa kina wa kila kitu, lakini haya ni kwa wale watu ambao wana imani. Sasa tunakianza kisa chetu cha Nabiyullah Ibrahim. Tuguse kidogo alafu turudi kutaja fadhila za kuchinja. Wanatuambia wanazuoni katika fasiri aya hii, wanasema lamma arada Ibrahim alayhi salam an yadhhaba bi Ismaila fi nahar, Nabiyullah Ibrahim alipotaka kwenda na mtoto wake sehemu ya kumchinjia, qala lihajirin wa hiya ummu Ismaila alayhi salam, alimwambia Hajir, naye ndiye mama wa Ismaila alayhi salam, albisi waladaki Ismaila ahsana thiyabihi, mvalishe mwanao Ismail mavazi yake mazuri, fa inni dhahibun bihi ila dhiyafa, mimi nataka kwenda naye katika ugeni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa albasathu wa dahnatuhu, Hajir akamvalisha nguo nzuri, akamtana nywele, akampaka na mafuta. Fa akhadha Ibrahim alayhi salam hablan wa sikina wa dhahaba bihi ila Mina, ila janibi Mina. Nabiyullah Ibrahim akachukua kamba na kisu akaenda na Nabiyullah Ismail mpaka pembeni ya kiwanja cha Mina. Kazi inaanza pale. Lakini huku akipita huku kulikuwa na maneno yalipita mengi. Sitaki kukileta kisa kwa ukamilifu, kitatumalizia muda na tutashindwa kufikia lengo. Alipofika Mina akamwambia kama anavyosema Allah, falamma balagha ma'ahu saya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Wakati Nabiyullah Ismail alipofika pamoja na baba yake kuwa na yeye anaweza kuhangaika, akamwambia ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk, ewe kijana changu, hakika mimi nimeota katika usingizi, hakika mimi nakuchinja wewe. Fandhur madha tara, tazama vipi unaona, unaonaje? Nabiyullah Ismail akamwambia ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin, fanya ulivyoamrishwa utanikuta akipenda Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni miongoni mwa wenye kusubiri. Nabiyullah Ibrahim alipoambiwa maneno haya na mwanawe na silo jibu alilolitarajia, akajua hii yani yale maombi yangu niliyoyaomba alipomwambia Rabbi habli minas salihin, nipe mtoto mwema. Na kweli Allah akampa mtoto mwema. Falamma aslama watallahu liljabin, wakati walipojisalimisha wote wawili, kisha Nabiyullah Ibrahim akamlaza mwanawe kibavubavu. Wanadainahu ay ya Ibrahim, na tukamwita ewe Ibrahimu, wewe qad saddaqta ru'ya, hakika wewe umeisadikisha ndoto yako, hakika wewe umeisadikisha ndoto yako. Inna kadhalika najzi almuhsinin, hakika kama hivi Ndivyo tunavyowalipa wale wenye kutenda mema. Inna hadha lahu albala'ul mubin, hakika hili la kutainiwa kwa kumchinja mwanao ndiyo mtihani uliokuwa mkubwa kabisa. Mtoto mwenyewe kampata na miaka 86. Mtihani wa kwanza naambiwa mweke Maka, sehemu ambayo hakuna mtu, hakuna chakula, atakula nini? Akautimiza. Lakini bado naambiwa leo anajua akapata mrithi, anamwambia sasa wewe kachinje mwanao. Na ndoto za mitume ni wahi, na mtoto ni mwema, akaambiwa akakubali, na Nabiyullah Ibrahim akawa yuko tayari. Wanasema waliofasiri aya hizi, alipomlaza mwanawe alipitisha kisu katika shingo yake kwa nguvu, hakikukata. Mara ya pili kwa nguvu hakikukata. Mwanawe anamwambia dhaufat quwwatuka, zimekuwa dhaifu nguvu zako baba, kwa ajili ya mapenzi ya mtoto unashindwa kutimiza amri ya Allah. Nabiyullah Ibrahim akatupa kisu hali ya kuwa na hasira, anakiuliza kisu, kwa nini ukati wewe? Lakini nilipokutupa umekata jiwe. Kisu ikamwambia, wewe uliamrisha kata na Allah aliniambia nisikate. Kati ya wewe na Allah nilikuwa nimsikilize nani? Anamaliza maneno haya, anamuona Jibril anakuja na kondoo kutoka mbinguni. Wanasema wanazuoni ni yule kondoo ambaye alitolewa sadaka na Habil. Akakombolewa Nabiyullah Ismail. Na hii ndio historia fupi kabisa nimeiminya ili tuweze kutaja fadhila za udhiya. Mwenzetu aliambiwa amchinje mwanawe na alikuwa tayari. Vipi mimi na wewe tumeambiwa tuchinje mbuzi, kondoo na mbuzi hatuwezi kuchinja? Hivi tuna umaskini wa kiasi hicho cha kushindwa kuchinja? Kama hija imetushinda, ina gharama kubwa, 150,000, 200,000 inatushinda. Tumekubali kuwa wateja wa Ibilisi, na yeye anasema bima aghwaitani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Anamwambia Allah, kwa vile ulivyonipoteza wewe, mimi nitawakalia njia yao iliyonyooka. Na kweli amefanikiwa. Leo hatuchinji, sio mashehe wala maamuma. Maamuma wanasubiria shekhe labda atapata misaada ya udhuhia, anasubiria. Imamu naye anasema hawezi kuchinja, wakamsahau shehe wao. Tunaviziana kama vile paka na panya, toka nikudake sitoki, utakula mwenyewe, imekula kwako. Mwisho wa siku, siku zinaisha, hakuna aliyepata fadhila za udhuhia. Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma amila ibnu adama, hakuwahi kufanya mwanadamu yoyote yule yauma nahari, siku ya Idi, amalan ahabba ila Allahi azza wa jalla, kitendo ambacho kinapendeza zaidi kwa Allah mwenye nguvu mtukufu, min hiraqati dami, kuliko kumwaya damu siku ya kuchinja, siku ya Idi. Hakuwahi kufanyapo mtu kitendo ambacho kinamfurahisha Allah siku hiyo zaidi ya kuchinja. Wa innahu la yati biquruniha wa adfal wa adlafiha wa ash'ariha, na huyo kurban ambaye ni kondoo au mbuzi au ngamia uliyemchinja atakuja siku ya kiyama na kwato zake, atakuja na pembe zake, atakuja na kwato zake, atakuja na magoya yake au na ngozi yake. Wa inna dama la yaqau min Allahi azza wa jalla bimakanin qabla an yaqa ala al-ardi, na ile damu unaochinja wewe malipo yake yanathibiti kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla hajadondoka ardhini. Fatibu biha nafsa, zifanyeni nzuri nafsi zenu, msije mkaona kwamba mnapoteza, hamjapoteza. Chukua mfano, laiti mtume anakuja, sisemi kwamba ukiwa na gari una uwezo, atazame magari tuliokuwa nayo hapo nje, alafu msikiti unaswali watu 500 wanaochinja siku ya Idi hawafiki 50.
Alafu yeye mwenyewe hajawahi kuacha kuchinja mpaka anaingia kaburini. Yeye mwenyewe kaonesha hasira kwa mtu mwenye uwezo, anasema man kana lahu sa'atun falam yudahi fala yaqrabanna musallana, mtu mwenye kuwa na uwezo wa kuchinja kisha asichinje, huyo asikurubie sehemu yetu ya kusalia. Na wewe uko pale una gari ya milioni 5 alafu umekosa 100,000 ya kuchinja mbuzi. Kweli inaingia akilini? Inaingia akilini? Ndugu zangu, suna hii tumeipuuza, hatuchinji. Sielewi tatizo ni nini, wasiwasi wangu, na kama ikiwa ni hivyo basi tushirikiane. Ikiwa labda watu wanakosa muda kwa sababu ibada hii ya hija imebanwa sana. Ibada ya Eidul Adha tumepewa siku moja, huenda kwa sababu watu saa ingine wanakuwa makazini, na siku hizi majambazi ni wengi. Unamwamini mtu unampa hela kanunue kichinjwa, akikuletea na kuletea mbuzi ambaye hajatimia miezi ya kuchinja, na wewe upo kazini unaona tabu. Ipo haja ndugu zangu Waislamu, tumuombe Mufti wa Tanzania kwa heshima zote na taadhima, amuombe Rais wa Tanzania, na tunaamini rais wetu pamoja na serikali yake ni tiifu kwetu sisi. Hii ibada ya hija hii, Idi ya Adha hii ifanyiwe marekebisho. Allah ametupa siku 4 za kula na kuchinja. Hatudai tupewe hizo 4 sisi, tunahitaji tuongezewe siku moja. Ikiwapendeza iwe ni siku ya Arafa kwa sababu ni siku ya historia kubwa, au ni Idi inayofuata. Na katika kuyaomba haya usiangalie jirani yako kwamba jirani yangu katika yake anafanyiwa kadha kadha kadha. Mwanaume anaishi na mkewe kwa kuangalia mke wa mwenzie, au mke anaishi na mume wake kwa kuangalia maisha ya mume mwingine, hiyo ndoa haiwezi kudumu. Angalia maslahi yako katika hicho unachokidai wewe. Na sio ibada hii tu, na siku ya Ijumaa. Na tusichoke kusawishi. Ikibidi Ijumaa Waislamu akitoka saa 6 akienda misikitini wasirudi. Wallahi mimi nilishawahi kuswali na mtu mmoja hapo nyuma. Imamu ameswali sura ndefu, anaangalia saa mara mbili. Huyu mtu atakuwa katika ibada kweli? Aya inasema fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard, lakini pia kuna aya inasema fa idha faragta fansab ila rabbika farghab. Kwa nini Waislamu tumejichukulia kama sisi tumekuja kutengeneza dunia? Ipo haja, na hasa taasisi, viongozi wamtafute mufti wa Tanzania, turekebishiwe Idi hii. Ina mambo mengi, ina historia, tupate walau siku mbili ili Waislamu waweze kupata nafasi ya kuchinja. Lakini pia niwaombeni sana Waislamu, tuwashike mikono maimamu wa misikiti, tuwashike mikono mabilali wa misikiti, tuwashike mikono mwalimu wa madaris. Elewa kitu kushika mkono, mkono mtupu haurambwi. Hawa nao waweze kuchinja. Usione raha kila mwaka unamwagiza ustadhi kaniletee mbuzi wa udhiya, anakuletea mbuzi wa udhiya, anakuchinjia. Akimaliza unamwambia unajua yule ndugu yangu wa Vetamanga Mangaveta kule mwaka jana sikumpa udhiya, unaonaje mimi nikupe leo, wewe nitakupa makanyagio haya na kichwa ukachemsha. Alikwambia akafungua genge la kuuza nini? Nani kakwambia akafungua genge la kuuza supu ya mbuzi ya makongoro? Washikeni mikono hawa watu, tunajua hatuna uwezo wa kuwalipa. Ukisema unamlipa mwalimu wa madrasa 150,000, hebu muogope Allah wewe. Wewe angelikuwa ni mtoto wako yuko madrasa anafundishwa, ungemlipa hela hiyo alafu ukasema unamlipa? Waislamu sijui tuna matatizo gani? Alafu ni wote. Mimi mwenyewe nina watoto na bahati nzuri mtoto wangu anafundishwa na mwalimu wangu, lakini nakaa miezi 6 sijatoa ada. Mpaka najiuliza, wewe ndio una maana mimi pia nafanyiwa hivi? Sote tuko huko huko kwa kina humo humo. Kwa hivyo tuwashike mikono hawa watu na wao watoe, wachinje. Mpaka lini watapewa? Na ikitupendeza ndugu zangu katika msikiti wetu huu, mwaka huu tuungane, angalau tupate hata ng'ombe 3 tuchinje hapa. Ni aibu kubwa wallahi. Misikiti mikubwa ya Mbeya ikae inategemea misaada ya udhuhia. Hebu niwaulize swali moja, lakini sidhani kama litakuwa ni zuri. Sina maana ya kuwadhalilisha.
Nani aliyechukua tenda ya kujaza choo? Maana kama hatutaki thawabu za kuchinja, tunataka kula, tumefanya nini basi? Basi tuseme tumechukua tenda ya kujaza vyoo. Thawabu za kuchinja ni kubwa wallahi. Leo tukitambua thawabu za kuchinja, kila mtu atatoka nyumbani kwake anampelekea mwenzake kichinjwa, anafika njiani anamkuta mwenzie naye ana kichinjwa chake. Lakini mkikutana hivyo msibadilishane kama wachezaji wa mipira wanabadilishana jezi. Mbuzi wa kike na dume ndo wale wale, ladha ndo ile ile, rangi ndo ile, tofauti ni rangi, lakini ladha ndo ile ile. Wapelekeeni wenye haja, maana hiyo ipo. Unachinja mbuzi na mwenzako kachinja mbuzi, unawaacha maskini, unampelekea mwenzio mbuzi naye kachinja mbuzi. Sasa imekuwa ni mchezo wa wachezaji hawa, maana wakimaliza ndo wanabadilishana jezi zote, jezi tofauti ni vilabu tu. Kwa hivyo ndugu zangu, tuchinje. Tunayo mengi ya kusema, lakini muda haututoshi, na niwaombe msamaha kwa kuzidisha khutba, kwa sababu hatuna siku nyingine ya kuweza kuyafanya haya. Mtume wa sallam alikuwa anachinja kondoo wawili. Kana Nabii wa sallam yudhahi kabshaini amlahaini aqranaini. Mtume alikuwa anachinja kondoo wawili wa kijivu wenye pembe. Wayusami wa yadhkuru, anataja jina la Allah na anamkabiri Allah. Wayadau rijlahu ala sihafihima, na alikuwa anauweka mkono wake, mguu wake juu ya ubavu wa shingo ya ule mnyama, na ipo lafzi nasema kwamba aliwachinja kwa mkono wake. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi sana katika ibada hii kuchinja. Wallahi ni ibada kubwa. Nabiyullah Ibrahim alitakiwa kumchinja mwanawe na alikuwa yuko tayari. Sisi tusione ubahili kutoa 100,000 200,000 kwa ajili ya kuchinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allah Ta'ala amira wa mukhbira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arwan khulafai rashidin Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur. Ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik, ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik, ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik. Nahnu musii'una min dhanbina taibuna ya rabbal wara fala tu'akhidhna ma fa'alna. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi afdalu wa a'azzu wa jalla wa atamu akbar wa aqimis salah.